Waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo Mtawanya mkoani Mtwara wametakiwa kuishi maisha ya utakatifu bila kujali changamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Akihubiri katika ibada iliyofanyika katika kanisa jipya Mtawanya, mwalimu wa neno la Mungu Zakayo Moshi ameeleza faida za kumkamata Kristo huku akiwataka waumini wa kanisa hilo kuongeza juhudi za maombi na kuacha dhambi.
Kwa hiyo Kristo ni mwisho wa sheria. Ukishakaa katika Kristo, ni wewe uko kwenye Kristo, wewe mkamate Kristo, wewe mkamate Kristo. Ndio maana tunasema neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haliwezi kulishinda. Haleluya! Neno la Mungu ni moto, linaunguza, na wewe ulitumie wakati utakapolihitaji. Na mimi nawaambia na mabinti zenu zangu walio hapa, mtoto akiugua, ukiona kule nyumbani kuna mgonjwa na wewe unaona kuna tatizo, piga magoti, muite Yesu, mwambie ulimwaga damu yako kwa ajili yangu, ulikuja duniani kwa ajili yangu, sasa naomba ukajionyeshe hapo. Na akasema nitawapelekea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio anayefanya kazi, ndio aliyekuamsha asubuhi, ndio aliyekuleta hapa, ndio anayekulinda, ndio aliyoko kwenye mchungaji, anamwamsha mchungaji huyu. Nafikiri toka saa 9 hajalala usingizi. Isije mkamwone mtumishi kama huyu apate amani, hana amani kwa sababu amekabidhiwa kundi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Aidha, mchungaji wa kanisa hilo Edna George Bakari ameeleza namna ambavyo Mungu amekuwa msaada katika maisha ya wanadamu huku akieleza faida za kumtumikia Mungu.
Kwa majina naitwa Edna George Bakari, ni mchungaji wa kanisa la Mtawanya ambalo ni la Ufufuo na Uzima, ambalo askofu wetu ni Josephat Gwajima. Tuko hapa Mtawanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tuko mahali hapa tunaokoa roho za watu ambazo adui alizikamata na kuzifanya kuwa za kwake. Sio kama wanavyoamini watu kwamba wakienda kwa waganga wa kienyeji wanapata fedha. No, kwa Mungu kuna fedha vizuri sana zaidi na zaidi. Na hata ile Mithali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Tena utajiri na heshima viko kwangu na utajiri udumuo. Kwa hiyo kwa Mungu tunapata utajiri ule unaodumu milele. Lakini kwa upande wa shetani unapata utajiri ambao huo una kikomo, unafika wakati unaondoka kabisa, unaisha utajiri afu unabaki kuwa maskini. Lakini ukiwa kwa Mungu unapata utajiri unaoendelea mpaka unaondoka, wakati unauacha utajiri ukawaachia watoto wako urithi. Kwa hiyo ni vizuri sana, ninawashauri watu wa Mtawanya au Mtwara mzima, watu wamtangulie Mungu, wamjue Mungu, waokolewe, wakae kwa Mungu ili wapate vitu ambavyo Mungu vitakuwa kwake ni utukufu na milele, au vitakuwa ni furaha kwake, kwa sababu tunapokuwa tunavitumia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninawashauri sana watu wote kuacha dhambi, kuja kwa Mungu. Vyote vyawezekana kwake Mungu anayetupenda.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa hilo akiwepo Modesta Robert Michael, Eric Oswadi Chiwila na Regina Emmanuel wameeleza namna walivyobarikiwa na ibada hiyo.
Kwa majina yangu Modesta Robert Michael. Ibada leo nimeiona nzuri sana na nimefurahi sana. Nashukuru. Nimejifunza kuhusu dhambi. Dhambi kwa kweli wasitafanya tena.
Kwa majina anaitwa Eric Oswald Chiwila, ni mkazi wa Mtwara. Ibada ya leo ni ibada mzuri sana. Tumemsifu Mungu na hakika ibada leo ni mzuri. Na si vijana wenzangu wasio kuja Jumapili hii kanisani, Jumapili ijayo waweze kuja kanisani, waweze kumwabudu Mungu na kuepuka dhambi. Somo la leo la dhambi limenifundisha kuwa mkweli na kuwa na juhudi ya maombi ili kuepuka dhambi. Maana dhambi ni adui, inasababisha kifo na madhara mengi katika maisha yetu.
Kwa majina naitwa Regina Emmanuel. Ibada ya leo nimeona mzuri sana na nimeipenda. Kwa hiyo dhambi sio mzuri na inaua. Mchungaji ametufundisha kuhusu dhambi inaua. Kuanzia leo sitafanya dhambi.
Nikiripoti kutoka Mtawanya mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.